Mashekhe hawa wanne na wengineo, mpaka leo kuna madhehebu manne, maana yake walikhtalifiana kama wanavyohtalifiana mashekhe zetu leo. Kwa hiyo ikhtilafu sio jambo geni, ikhtilafu sio jambo baya, lakini tatizo linakuja, kwa nini tunakhtalifiana na vipi tunakhtalifiana? Hawa watu ikhtilafu yao walikuwa wako katika kutafuta haki, ndiyo maana hawakuwa na matatizo pamoja na ikhtilafu yao. Imam Shafi alisikika akimsifia Imam Abu Hanifa ambaye hakumuwahi hata kumuona, hakumuona, lakini akasema Imam Shafi kwamba Waislamu wote ambao wanajihusisha na fiqhi basi ni watoto wa Abu Hanifa katika fiqhi. Hajamuona. Lakini sisi mashehe zetu leo wakikhtalifiana, angalia madongo watu wanayorushiana, maneno makali, maneno ya kutaka kuwafanya Waislamu wasiwazingatie hawa, na hawa nao wanawaambia Waislamu wasiwazingatie hawa. Ikhtilafu yetu haikujengeka katika kutafuta haki wala kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu, illa man rahima rabbi. Na ndiyo maana wakati mwingine kwenye minakasha unasikia lugha zinavyotoka, unatamani utafute sehemu kama uko kwenye meza pale uingie chini huko usionekane kwamba upo. Yaani mtu anatoa maneno ambayo anaonyesha kabisa kwamba huyu mtu hapa hakuja kuonyesha, sio kutafuta yeye haki. Hata hiyo haki aliyokuwa nayo yeye hakuwa na nia ya kuja kuwaonyesha watu kwamba yeye ana haki ameileta. Yeye kaja kuonyesha ujabari, kaja kuonyesha ukubwa, kaja kuonyesha elimu, kaja kuonyesha ufasaha. Na matokeo yake wakati mwingine Mwenyezi Mungu anakuadhibu pamoja na haki yako, alafu unaweza ukapigwa chini.